Jambo kwa raia wote wa tarafa la Fizi, raia wote wa Uvira na raia wote wa sekta ya Itombwe. Mimi ni Orfe ya Mone Akamengele nikiwa mdadisi wa masuala ya kisiasa. Ni muda mrefu tumekaa kimya, lakini tunaona kwamba leo tuje na neno fulani la kuwapasha raia na watu wote ambao wanaotusikiliza, hususan Wakongomani kwa ujumla. Ni muda mrefu tunashuhudia hali za nchi yetu, Nord Kivu ikishikwa na waasi wa M23, vile vile Sud Kivu imeshashikwa kwa upande mmoja, imekamatiwa na waasi wa M23, hasa zaidi sana hapo Bukavu katika jiji kuu na teritware zingine ambazo zinazo unga Sud Kivu na ikiwemo Kalehe imeshikwa na hao waasi wa M23. Na wakati Bukavu ilikamatiwa, ni wa raia wa Bukavu ndio walioomba M23 iingie kwao Bukavu, ile ulimwengu mzima liishuhudia. Na hapa ndipo naenda kupongeza wazalendo wa tarafa la Fizi, wazalendo wa Uvira, wazalendo wanaotoka huko Mwenga, sekta ya Itombwe. Mungu awabariki kwa sababu ninyi ni watu ambao amuingii katika siasa msioielewa, na ushujaa wenu unaonekana ulimwenguni pote, kusema kwamba kuna watu ambao wanaopenda nchi yao. Na kupitia hii nakuja kuwamakia wale watu ambao wanaotuma audio zao kusema eti wazalendo waachie M23 njia wapite zao na waende, eti mobale ebaetane baetane bamusaka ole bamu oya ole na oo bamu oya bamu yo eta etobeni, wawaachie njia waende wapi? Kwa sababu wanatoka wapi na huko wanapoelekea wanaenda kufanya nini? Watoto wa Bukavu waliwaachia njia, wanajua sababu ya wao kuachia njia, wanajua wanatoka wapi, wanaenda wapi na wanaenda fanya nini. Na hii ni wanotable wao, walidere wao ndio waliwasufle kusema kwamba eti muwakaribishe. Je, wanotable wa Fizi mnaikalia tu kusema kulaumu wazalendo eti wawaachie njia wapite waende? Mulizungumza na wazalendo kuwaambia siasa ya nchi inavyoelekea ama inapoelekea? Kwa nini kushutumu wazalendo? Kwa nini kuwaona kama ni wabaya? Kwa nini kuwakamata kama ni watu ambao wanataka kuuisha raia, ijapokuwa ni wao ndio wanaotetelea raia sasa ipasavyo? Kumbe tuache kusema sema, tuwe tunajilaumu sisi wenyewe, wale walidere, watu ambao wanajiita walidere, muwe mnajilaumu ninyi wenyewe. Kwa sababu gani? Huwezi kuwa katika malengo fulani usiambie raia wako ya kwamba tunakuwa katika malengo haya. Leo hii mnaanza laumia wazalendo, tuache kulaumu. Na mimi nawapongeza sana wazalendo kwa shujaa wao wanaouonesha kwa kufunga mipaka ya Uvira, mipaka ya sekta ya Itombwe na mipaka ya Fizi. Wale ambao walikaribisha wa M23 Bukavu na wengine wakawakaribisha, tulisikia wenzetu wa Mwenga wamoja waliwakaribisha wakasema kwamba wao kwao nao wanaweza fika bila tatizo. Ina maana kwamba wao wameshakata jimbo ya Sud Kivu, Bukavu inabakia na M23 na zingine teritwari zote Kabare, Walungu, Kalehe, Idjwi inabakia na M23, na huku kwetu sisi ku Sud Sud, Uvira, Fizi, sekta ya Itombwe tunabakia na wazalendo ambao wanaounga Rais Felix Tshisekedi mkono. Ina maana kwamba province yetu ambayo tulikuwa tunaiomba kila leo ya Nord Tanganyika inaanza kujionyesha waziwazi kupitia kauli za wale ambao wanaotuongoza, wale ambao wanaokuwa huko juu, ambao wanajidai kwamba ni wao tu ndio wenye province ya Sud Kivu. Ile inajionyesha na jimanifeste kuma parole, kuma écrit za bengine, bien que baliziutilize comme matract, lakini ndio iliyo kauli yao, na ingekuwa eti ni matract kama wameshafanya dementi kusema kwamba haiko wao ndio waliowakaribisha M23, mpaka sasa wanaendelea kuwapigia makofi. Ina maana kwamba wanasupport M23, na sisi hatutachoka kusapoti wazalendo kwa sababu ni miaka mingi walipigana kwa ajili ya kutetea uhuru wa raia, na mpaka hivi wanaendelea na ile hali.
Kumbe tuache mambo ya kutumatuma maaudio kwa kusapoti adui. Hauwezi kupenda mzalendo aingie katika siasa ambayo hajaambiliwa ama ajui, na unataka kumshutumu kusema kwamba anahitaji, anapenda kuuisha raia. Hapana, anayependa kuuisha raia ni wewe ambaye unayeambia mzalendo aache njia wazi na ajui kwa nini anaacha njia wazi. Ndugu zangu, napenda kupase hii neno kusema kwamba walidere wetu wanafanya mambo yao bila kushirikisha raia, na ile ni tatizo mkubwa sana. Kumbe tusiwashutumu wazalendo, tuwaache wafanye kazi yao. Ni watu ambao wanapigana kwa ajili ya kulinda raia na mali yake, wakisaidiana na jeshi la taifa, na sisi tuko nyuma yao. Watoto wa Fizi wako nyuma ya wazalendo, watoto wa Uvira wako nyuma ya wazalendo, watoto wa sekta ya Itombwe wako nyuma ya wazalendo, na hawatawaangusha kamwe. Na hiyo inaonesha sura ya kusema kwamba ni kwao watoto wetu wa wazalendo kuchukua jukumu yao, kwa sababu mprovince ya Sud Kivu sai hakuna gouvernement provincial, wote wamekimbia, wameenda nje ya nchi. Ina maana kwamba wanatupilia raia, wanauzisha raia mikononi mwa waasi wa M23. Kwa hiyo waangalie sasa kufuatana na kauli za trahison ambazo wenzetu wa huko Bukavu, wenzetu za territoire ya huko juu walifanya, na wazalendo wachukue decision ambayo itakuwa kama vile msaada tosha, kwa kuwa ni muda mrefu watu wamoja wanachukulia kama materritoire zingine zinapashwa kuobéir ku parole zao. Ile kudéclarer kwamba Sud Kivu ama Bukavu wanahitaji M23 ingie, walikuwa na wazia kwamba raia wote wa tarafa zote watashika ile amri na kukubali kauli yao, ijapokuwa wengine sisi hatuko katika malengo moja na wao. Kumbe wazalendo, ndo muda huu sasa tuamuke. Tulikuwa tunalia siku nyingi ya kwamba tupate province yetu ya Nord Tanganyika, na wakati sasa ndo huu. Wenyewe wamejikata huko Bukavu, wamejikata na kusema kwamba wao watabaki na M23, na sisi tunasema kwamba tutabaki na wazalendo wetu pamoja na FARDC. Kumbe kabumbu ni kwetu sasa, tutabaki ndani ya Kongo, lakini tujue nini tutafanya kupitia hizi kauli ambazo wanazisema wenzetu wa huko juu Bukavu. Wameandika vibarua kusema kwamba hawataki wazalendo wafike Bukavu kuwatetea. Ina maana kwamba wana malengo yao. Kwa hiyo tuone jinsi gani watoto wa Uvira, watoto wa Fizi, watoto wa Itombwe tushikamane. Tukiwa kwa umoja, tuna matumaini ya kwamba tutashinda vita hii ambavyo wengine ambao hawataki kuhusiana nasi wanaingia ndani mwake. Na tuache watoto wetu wafanye kazi. Wakati walikuwa wanatupigana na mipanga, walifanya kazi mkubwa na tuliwasifia. Asa hivi wanakuwa na bunduki kama wengine, tuwapatie macho, wanajua wanachokifanya. Kumbe tuungane pamoja nao na wale ambao wamekimbia nchi kwa ajili ya kuona eti wa M23 wameingia, basi wabaki huko, wasiseme eti kwa sababu wanakuwa nje njo waanze kudémoraliser wazalendo na kuwafanya waache kutetea nchi yetu. Sisi tunachokiomba ni province ya Sud Kivu igabulike, kwa sababu hatuwezi kuishi katika province pamoja na watraîtres wanaotaka kuuzisha nchi ya Kongo. Kumbe inatubidi tuachane wazima, tuwe tunaitwa sisi sote Wakongomani, lakini kila watu wawe na province yao. Ndo muda huu sasa ule ambao Mungu aliutia kwa ajili ya watoto wa Fizi, Uvira na wa sekta ya Itombwe. Ni hayo nilikuwa nayo ya kuwaambia, kusema kwamba tushikamane na watoto wetu, tuzidi kuwasapoti ili kazi wanaoifanya ipate kuonekana ulimwenguni pote ya kwamba kweli wazalendo wa Fizi, Uvira na wa Itombwe wanafanya kazi mkubwa sana. Audio hii muisambaze.
Hali ya usalama endelea kuzorota ndani ya mji wa Baraka ajili ya risasi zinazopigwa hapa na pale. Kama hiyo jana usiku, risasi nyingi ziliweza kupigwa mnamo masaa 3 ndani ya mji wa Baraka. Chanzo cha risasi hizo mpaka sasa haijajulikana bado. Kiongozi wa wazalendo hapa mjini Baraka, General Zelambuma, ameweza kutoa wito kwa wakaji wote wa mji wa Baraka kupitia mitandao ya kijamii na kusema kwamba wasifungue biashara vyao na wasiweze kufanya movement yoyote ili waweze kutatua swala hilo la risasi kuweza kulia kila kukicha ndani ya mji wa Baraka. Hivyo chaneli yako ya Tukutane TV imeweza kupiga hatua na kumfata kiongozi huo ili aweze kufafanua vizuri hali halisi ya usalama ndani ya mji wa Baraka, na huyu hapa ameweza kufafanua vya kutosha kuhusiana na hali halisi ambayo inayopitika ndani ya mji wa Baraka.
Mimi naitwa kwa jina la Milenge Ishibonane Safari Zelambuma.
Asante sana. Na siku ya leo tumekufuata hapa kwa ajili ya hali ya usalama ambayo inaendelea ndani ya mji wa Baraka, kufuatana na hali ya sasa, risasi kulia kila wakati, kila kukicha, usiku mzima watu wamejawa na wasiwasi. Ukaweza kutuma audio kwenye magrupu za WhatsApp na mitandao yote ya kijamii, nasema kwamba watu leo wasifungue kazi zao kwa sababu hiyo imeshakuwa tayari zoezi, na unataka wawachie uwanja ili muonyeshane na hao watu ambao wanakosesha mji wako usalama. Je, hizo habari ni za kweli aidha ni mitandao ya kijamii tu ambayo inaweza kuwa imeseti sauti yako?
Sawa, ni mimi ambayo nilituma ile message.
Ndiyo, watu wanataka kufahamu sasa hali ikoje kwa sasa na umejipanga aje kuhusiana na hali ya usalama kwa sasa?
Sawa sawa, ndugu journaliste, na kufurahi tena kwa muda huu gisi mnakuja tena kuuliza kuhusu usalama wa raia ya teritwari ya Fizi vile ya Baraka. Mimi sitachoka kuambia raia juu ya mali yao, na tunakuwa hapa juu ya kuchunga raia na mali. Tukichunga raia maana tunachunga udongo na mali ya raia. Na kama mimi nilipita kupasha ile habari, ilikuwa kuonya wa raia na kuonya jeshi la FARDC, kwani hali wanataka ingiza inaweza leta utata, umwangaji wa damu ya sisi kwa sisi na mali ya raia kupotea, kwani tunakuwa na kitu ya muda kama ya juma 2 wala juma 1, masasi inalia mu territoire ya Fizi na hatuyajua kama ni M23, hatuyaona M23. Mbo shangao ni jeshi letu la kulinda raia kama vile FARDC njo baba wa mzalendo, kwani tunajua sie tulipewa jina la reserviste, tuko nyuma ya FARDC. Mshangao kuona wenzetu wenye tunajua kama wao ndio tunapewa tuchunge raia, wanakuwa tena wanahatarisha usalama wa raia, kupora mali na kuharibisha usalama ndani ya vile ya Baraka. Hiyo haikunifurahisha, ndio maana nilipenda kuambia watu mpaka sasa hivi hatuyaruhusu watu kufanya lolote lile, kwani hatuyasikia neno la mkubwa wa FARDC mwenye kusimamia sous secteur ya territoire ya Fizi. Ni yeye atatuambia eske alisha maitriser jeshi lake wala namna gani. Kama sivyo, sisi tungali msimamo ni yule, tunakataa jeshi wala tunakataa lisasi kulia ovyo ovyo ndani ya vile ya Baraka, awe ni mzalendo awe ni la polisi awe ni FARDC, tunakomesha, tunakatala, tunakatala. Na kama raia itaendelea kuuzisha vitu na kufungula maduka mpaka tusikie sauti la mkubwa wa FARDC mwenye anasimamia sous secteur ya territoire ya Fizi. Hiyo nilisema ile neno na nazidi tena kusimama pale juu ya nini? Hatuyajua hii jeshi lengo la kuiba raia. Sie tuko hapa juu ya kulinda raia, kupiga masasi kuanza saa 1 mpaka saa 8. Adui mwenye tunajua hatuyamuona, hatujue kama yeye ndio anageuka adui wala namna gani.
Ujumbe wako kwenye mitandao ya kijamii hususan kwenye magrupu ya WhatsApp ya kusema kwamba raia wafunge milango yao kwa sababu kuna hatua ambazo zitachukuliwa. Raia wengi kwa uoga walianza kutegemea labda siku ya leo kutakuwa mapambano kati ya FARDC dhidi ya wazalendo, na hiyo ilipatia hofu sana. Labda kwa kutuliza mioyo ya raia waelewe kitu gani kupitia kauli yako hili ya kusema kwamba wafunge milango. Malengo yako ilikuwa ni yapi kwa kuweza kutuliza raia ili wafunge milango?
Sawa sawa, nashukuru sana. Hiyo swala ni swala ya muhimu sana, kwani itapatia tena wale wa raia moyo.
Mimi nadhani kama nilituma ile message juma sasa ilianza na saa 1 na nilituma ile message, mkiangalia ilipashwa kuwa na saa 9 usiku wala saa 8. Nilituma ile message juu hatukujua shabaha ya watu kuporwa, mapharmacie kuende na bomolewa, mambuzi ya watu kubebewa na masasi kulia kiholela. Nikawazia ile hewa itaendelea, ikabidi il faut nipatie raia attention yaache kwanza mamouvement, tuangalie gisi hali itaendelea. Kwa hiyo hatuyajua mpaka sasa, hatujue kama bana shabaha gani. Narudilia tena, mwenye ataconfirmer usalama wa territoire ya Fizi ni commandant wa sous-secteur, kwani ni yeye anasimamia FARDC mu territoire ya Fizi. Mimi kama vile mtoto wa nchi ya Kongo, kama vile mzalendo, kama vile réserviste, nilipashwa kuambia raia isimame kwanza, kwani watu wenye tulipewa tuchunge nao usalama wanaanza sababisha usalama. Ilibidi mimi nifanye ile audio. Asante.
Ndio, kwa sasa wanajeshi ambao wapo mjini Baraka ni wale ambao wanatoka Uvira, na ni moja kati ya wanajeshi ambao walikuja na hasira kali baada ya kunyang'anywa silaha zao na wazalendo ambao wako huko. Vipi wakati walipofika hapa Baraka, je, mlichukua muda kwenda kuonana nao kwa sababu ni wageni?
Pana, sisi hatuwezi onana na FARDC, kwani tunajua sisi neno réserviste ni mtu mwenye iko pembeni, iko na ngoya kama ule meilleur joueur ndani amechoka, réserviste aingie. Kwa hiyo mwenye anapashwa contrôler ikuwe feuille de route, ikuwe usalama, ni ule commandant wa FARDC mwenye balikuta hapa. Hapa kuko commandant en place mwenye balikuta hapa na observance wa sous-secteur ya territoire ya Fizi, Colonel Bitakiza iko hapa na mtu wabo wa bureau de iko hapa, na ni ule njo angebauliza munakuya na hali gani, munakuya je, mutaishi je, mutapita wala mutaishi hapa. Mimi mzalendo sina ile muda, niko hapa wakati nasikia usalama wa raia unataka haribika, ni pale mimi nitachipuka kwa kutetelea raia.
Labda hali hii ikiendelea, unahisi ni kipi ambacho kitakuja kuathiri raia wa mji wa Baraka?
Sawa, pale njo kwenye unapiga kama vile ngoma. Ile njo vitendo tunakatala. Donc soki nalobi na Lingala, toboyi, toboyi, toboyi koyoka lisusu mongongo ya lisasi na mboka ya Baraka. Awa tozela monguna. Ntango sikoyo baobeta masasi ka pamba pamba, obeta yango ugulu wagala na mboka, tokoyeba ngonga monguna akokota te. Donc moto oyo akobeta lisasi na ye sa ningisa ya bakonzi, tokolandela ye ti suka. Azala FARDC, azala muzalendo, tokolandela ye mpe tozwa arme wana totia yango na dépôt. Suka wana tosengi bakonzi bazwa baarmes wana batia yango na badépôt. Biso tozaka na badéfense na biso, tokangi banzela. Sikoyo bango bazotambola na manduki na mboka, bazobeta masasi pamba pamba, yango nde toboyi. Soki toyoki masasi lisusu lokola oyo elelaki lobi, biso mpe tokolandela lisasi wana na lisasi mosusu. Yango nazoloba polele.
Asante sana, na tungependa kujua hali ya usalama kwa sasa ambayo inaendelea huko kwenye milima mirefu ambapo tunasikia kila kukicha kunalia risasi na kunakuwa na mapambano. Juzi juzi kati tulisikia kwamba kijiji cha Mikenge na Minembwe imeweza kuanguka katika mikono ya hao waasi ambao wanapatikana huko katika milima mirefu. Je, raia wa hapa mjini Baraka wanataka kufahamu kuna hali gani huko kwenye milima mirefu?
Ndiyo ndugu msemaji, hapo siwezi sema kitu, kwani tulipata mahabari kusema kama mji wa Minembwe umeshikwa na adui, na jeshi letu la FARDC ambao lilikuwa kule tukahakikisha, kwani tunaona wanakia wanakimbia, wanakia wanakimbia na kule kunabakia. Manake ni kweli, wakati mtu mwenye alikuwa fasi alishatoka, manake ile fasi inakamatiwa na mtu mwenye iko anamuwinda. Manake namaanisha hapo Minembwe usalama uko mikononi ya adui. Na mji wa Mikenge hapa asubuhi siwezi sema kitu, na inabidi na mie nawe tuulize kwanza habari, tujue kama kuko hali gani, na njo pale tunaweza tangazia raia usalama wa Haut Plateau na Moyen Plateau. Amba nakozongela liloba na ngai, donc mouvement ya population Ndenge ngai awa nazali nano na liloba mosusu na kopesa population oyo eleki oyo nalobaki lobi. Mouvement ya population ezala nano kimia, bakanga biloko na bango. Moto akokangola biloko wana azali commandant oyo atali FARDC na territoire ya Fizi, nde akoloba te awa na maîtrise déjà FARDC, bato bokangola biloko na bino. Ngai nakozongela maloba na ngai lisusu te, nasi nalobi. Soki bameki kobeta masasi, tokobeta biso mpe tokobeta na nzoto nzoto, mpo tokolinga population na biso ezala mal à l'aise te. Soki biloko ekofungwama, yango FARDC nde ekokangola biloko yango, nye ekotinda population ekangola biloko. Maloba oyo bakoloba bango moko, balobi te totiki biloko wana, tokobeta masasi lisusu te. Yango wana population ekangola biloko na bango. Bango baloba na radio boye, toyoka biso banso.